Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Jua ni kali sana kama mnavyoona nimekuta tabu na hadha kubwa ya maji mkoa wa Lindi, hadha kubwa ya maji. Watoto wadogo hawa, mama zao, nadhani mnaona wengine wale, jua kali, wana shida sana na maji. Hapa ndugu zangu, wanapita wadudu, ng'ombe, mbwa. Geuka hapa, unaona ng'ombe wale, umeona wale ng'ombe wale mazingira yale, mtihani. Kisima ndo hiki hapa. Haya maji watu wanakunywa, wanaoshea vyombo, mbwa anapita katika mazingira magumu na mazingira mazito. Kwa hiyo ombi letu kubwa kwa ndugu zetu hawa, wanaomba kisima cha maji. Sheikh atatupa maelezo kama dakika moja, mbili, tatu kuona jinsi gani tunaweza tukasaidia. Haya Sheikh, karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi ni wananchi na waumini wa mtaa huu wa Munawara uliopo katika wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Tunaomba msaada wa kuchimbiwa kisima. Tunapitia mazingira magumu, tabu, hali ya ukame na maji yetu kama mnayoyaona. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairu sadaqati safiyul ma, sadaka bora ni kuwanyesheleza watu maji. Nami nakunywa maji haya kama alivyosema huyu bwana, ndio maji yetu haya. Bismillahirrahmanirrahim. Na hii ndio hali halisi. Tunaomba msaada wa billahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu wapenda kheri, popote mlipo, hali ndo kama hivi, mtihani mkubwa na mzito, jua kali.
Chotea mwenye mama.
Nyuma yetu hapa kuna ng'ombe, kuna mbwa, watoto wadogo wanakuja kuchota maji haya, na haya maji ndio wanakunywa, ndio wanatumia. Ardhi yao alhamdulillah ina maji, lakini nani atachimba? Kwa hiyo tuwasaidie ndugu zetu wa vijijini, tupate angalau visima viwili, hata hiki kimoja hakitoshi. Nimekuta huma wengi, watoto, akina baba, watu wazima wanalalamika, wana shida na maji. Nyuma yetu hapa kuna ng'ombe mnawaona wale pale, ni mtihani mkubwa na mzito. Ndani yao ng'ombe kuna mbwa wanakuja kutumia maji haya haya. Mwenye kufanya kheri anafanya kwa ajili ya Allah tabaraka rahman, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumlipa. Tuone huruma watoto wadogo, tuonee huruma watoto wengine wale wamebebwa, wengine wachanga kabisa, tuonee huruma, tusaidie visima vizuri na bora, na kisiwe huku kiwe barabarani. Allah atatulipa ndugu zangu wapenda kheri. Hatuna mengi zaidi ya kusema shukran, asante, afwan.